Kaunti ya Nakuru ambapo wanafunzi 90,000 kutoka kaunti 14 za eneo Bonde la Ufa wanashiriki, na sasa tunaungana naye Mike Chalo ambaye yuko katika tamasha hizo. Chalo.
Naam, asante sana Andrin Kilemi. Tunakujia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Nakuru ambapo tupo katika shule ya upili ya wanafunzi ya Nakuru ambapo mashindano na tamasha za muziki zimekuwa zikifanyika kwa siku 4 zilizopita. Kumbuka ni tamasha ambazo zimewaleta pamoja wanafunzi takriban 90,000 kutoka katika kaunti 14 za bonde hili la Ufa, na ni tamasha ambazo fainali zake zinatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Meru. Na moja kwa moja pengine nikiweza kuwahusisha wanafunzi na walimu ambao wamekuwa katika tamasha hivi na wameweza kushinda katika kategoria tofauti tofauti. Nikianza na jina lako uweze kunielezea wewe kama mwalimu ni kitu gani ambacho mlifanya ama kilichangia ushindi wenu na mnatoka shule gani na mmeshinda kategoria gani?
Naam, naitwa Abdullahi Mbarak, ni mwalimu katika shule ya upili ya wasichana Kwanza, almaarufu Kwanza Girls. Sisi tumeweza kushinda katika kategori au daraja la 2120K, daraja ambalo tuliamua kupanua mawazo yetu ili tuweze kushinda. Kawaida watu hutumia yani theme moja tu katika kuweza kuandika mashairi, lakini sisi tuliamua kupanua mawazo tukakuwa na themes kadhaa katika ile script yetu, na pia vile vile wanafunzi walifanya mazoezi sana usiku na mchana, na leo tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuibuka washindi.
Pengine unadhania ni kitu gani ambacho mlifanya tofauti na wengine ambacho kilichangia ushindi wenu?
Kitu ambacho tulifanya tofauti, tuliamua kuwa halisi tu. Wanafunzi waliamua kuwa halisi, wakasema mashairi kihalisia vile ambavyo inafaa kufanyika, na pia vile vile walitulia sana jukwaani walipokuwa jukwaani wanafunzi.
Na pengine nikimuhusisha mwanafunzi, hongera sana, umekuwa katika michuano hii. Michuano imekuwa vipi na nini unadhania kilichangia ushindi wenu?
Kusema ukweli naweza sema michuano ilikuwa kali kwa sababu tulikuwa over 30, 32 schools and we managed to be position one. I'm feeling very great and we really used to practice, we practice and practice. That's why we get.
Okay, hongera sana. Andrew, nikiweza kuhusisha waratibu wa michuano hii. Michuano hii imekuwa toka tarehe 11. Pengine umeichukuliaje michuano hii na pengine uhalisia wa michuano hii imekuwa vipi?
Kwa majina anajulikana kama John Msonye. Mimi ni naibu katibu wa tamasha hizi. Tulianza tarehe 11 na sasa hivi tumefika tamati, tunaenda kumalizia. Kusema kweli, michuano imeenda juu sana. Ukiangalia wale ambao wanaimba, wale ambao wanakariri mashairi, imeenda juu zaidi tukilinganisha na miaka ile ambayo imepita.
Pengine wewe kama mratibu wa michuano hii, ni vigezo gani ambavyo mmekuwa mkitumia kuwatambua washindi ama kutambua shule bora?
Kwanza kabisa tukianzia katika the very lowest level, which is the sub-county, that is where we normally start our festivals from. We normally pick the best two teams in each category. So the best two teams proceed to the next level, which is the county. Then the best two in that category proceeds to the regions. At this regional level, we are also taking position 1 in some of the classes who will represent the region at the national festivals. And in other categories, we have position 1 and 2 who will actually represent this region at the nationals, which will be in Meru early next month.
Asante sana Andrin. Vile vile pia nikiungana na moja wa washikadau wa michuano hii. Wewe kama mshikadau, pengine michuano imekuwa vipi na ni kwa nini mliamua kuweza kuungana na watoto hawa katika michuano hii?
Kwanza ningependa kushukuru Ministry ya Education na Kenya Music Festival kwa kupatia Equity Bank hii opportunity kuweza kunurture the talent and education.
And the co-curricular activity ya hii mwaka. Kama Equity tulikuwa na daraja 10 ambayo tuliweka theme ya bima ya maisha. Tulikuwa na shule karibu 100 ambayo ziliweza kuparticipate hii mwaka kwa hii region ya Rift Valley. Na tunashukuru walimu na adjudicators kwa kuweza ku insist on the fact that their talent is their wealth. Tunashukuru pia kwa wale officials walituallow tuweze kusponsor and partner with the students here, na encourage watu watembelee kwenye tent yetu ama kutembelea branches zetu ili waendelee kufunzwa juu ya bima ya maisha.
Naam, asante sana Andrin. Wamekuwa ni wanafunzi washikadau na waratibu wa michuano hii ya muziki ama tamasha za muziki hapa katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka ni awamu ya Bonde la Ufa. Tamasha hizi baadaye zitakuwa zinaelekea katika kaunti ya Meru kwa fainali za kitaifa. Kauli mbiu ya mwaka huu imekuwa ni kumlinda mtoto dhidi ya mitandao ya kijamii na kuilinda jamii nzima dhidi ya utumizi wa mitandao ya kijamii. Na kutoka basi katika kaunti ya Nakuru na kurejeshea usukani ukiwa studioni. Anjweni.
Asante sana Mike Chalo, bila shaka kwa kutuchorea taswira kamili ya hali ilivyo hapo Nakuru wakati wa tamasha za muziki na ambazo baadaye zinatarajiwa kuelekea katika kaunti ya Meru kwa ngazi ya kitaifa. Haya yakijiri, vijana wamehimiza